Wale waliotayarishwa waanze hayo maandamano ya Mungu, tukiimba pia wimbo uliotayarishwa.
Mapambano dhidi ya hayo ndiyo mapambano dhidi uovu ya Mungu ya mapambano, mapambano, mapambano dhidi ya adui. Hayo ndiyo mapambano dhidi uovu. Tawala Yesu tawala. Neno la Mungu livume siku zote katika ukumbi huu, mkafumbuliwe fumbo la Kristo, nalo litende kazi katika kanisa kwa ajili ya wokovu wenu.
Amen. Basi neno lililoletwa limeletwa pia na wanaofanya jubilei ya ndoa. Kati yetu kuna wanaofanya jubilei ya ndoa miaka 30 ya ndoa na miaka 50, miaka 20. Basi wanasema ndoa ni mmoja wao wa wana jubilei, na wao wako hapa katika kutabaruku kanisa hili wakiadhimisha sherehe zao. Tusikilize neno la Mungu.
Somo la kitabu cha Mwanzo. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Abrahamu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilaliayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki, kaskazini, kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami Nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata paka nitakapofanyia hayo niliyokuambiwa. Yakobo akaamka usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Neno la Bwana.
Maskani zako zapendeza kama nini, E Bwana Mungu wa majeshi. Nafsi yangu inazionea shauku nyua za Bwana, naam, na kuzikondea. Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Bwana Mungu aliye hai. Shomoro naye ameona nyumba, na mbayuwayu amejipatia kiota. Alipoyaweka makinda yake kwenye madhabahu zako, E Bwana wa majeshi. E Mfalme wangu na Mungu wangu, heri wakao kwako nyumbani mwako. Siku moja hekaluni mwako, katika hema yako ni bora kuliko siku elfu.
Kuwa bawabu nyumbani mwa Mungu wangu kuliko katika nyumba za uovu. Heri mwanadamu, heri mwanadamu anayekutumaini Bwana wa majeshi.
Somo la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu waamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu kwa ajili yenu, ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuiamini kweli, aliyewaitia ninyi kwa ajili yetu, ili kuupata utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu, simameni imara, mkayashike mapokeo mliofundishwa, ama kwa maneno ama kwa waraka wetu. Neno la Bwana.
Mtakatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni, akawaponya. Lakini wakuu wa makuhani na waandishi walipoyaona maajabu aliyoyafanya, na watoto waliopaza sauti zao hekaluni wakisema, Hosana mwana wa Daudi, walikasirika wakamwambia, wasikia hawa wasemavyo? Yesu akawaambia, naam, hamkupata kusoma kwa vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao umekamilisha sifa? Akawaacha, akatoka nje ya mji mpaka Betania, akalala huko. Neno